Ukisema Yamoto Band hautaacha kumtaja Beka Flavour, utaacha kumtaja Aslay, utaacha kumtaja Bella, utaacha kumtaja Mboso. Vipaji hivi vyote tumevifahamu kupitia Yamoto Band chini ya Mkubwa Fella. Na leo tuko na Beka Flavour, Beka mwenye flavor zako. Mambo?
Nashukuru Mungu, poa kabisa.
Uko poa kabisa.
Niko poa kabisa.
Pole na michakariko ya kampeni ya hapa na pale.
Ndio hivyo, tunapenda nchi yetu, tunapenda chama chetu, tunapenda maendeleo. Kwa hiyo tunajitoa.
Hongera sana nyingi.
JPM mwenyewe achoki, tutachoka sisi.
Hongera nyingi ziende kwako. Sasa hizi kampeni kama kuna vitu imechipua chipua hivi. Baada ya kampeni tumeona kama Yamoto Band inarudi na wale mashabiki wa Yamoto Band wakawa kama okay, Yamoto inarudi sasa. Kama wamefurahi hivi. Tunahitaji kupata ufafanuzi kidogo kuhusiana na hiyo baada ya kuwaona Aslay, Beka pamoja na Bella, bila kusahau yule aliokuwa anacheza show nyingi sana Chiba, mkiwa naye Rukwa Mpanda kule kwenye kampeni za mama. Nini kinaendelea?
Yamoto haijarudi. Lakini kilichotokea, unajua mimi ni msanii ambaye najitegemea kwa sasa. Toka Yamoto imevunjika, kwa mimi najitegemea. Niko na watu wangu ambao nafanya nao kazi, lakini mimi ndio kiongozi kwenye hiyo nini. Ndio tuseme mimi na, yani mimi ndio mkurugenzi, mimi ndio meneja, mimi ndio kila kitu. Lakini niko na watu kama mameneja. Mimi ni msanii, lakini wapo watu wana nafasi zao kama manager wa Beka Flavour, kama kila mtu na kitengo chake kwenye timu yangu. Kwa mimi niko na maamuzi makubwa kwenye kutoa uamuzi tuseme. Na Aslay pia yuko na mtu anaitwa manager Chambuso, ndo mtu ambaye alikuwa naye before, na Yamoto ilivyotokea pia aliendelea kuwa manager yetu, na ilivyovunjika pia akaendelea kuwa manager wa Aslay. Kwa hiyo wana maamuzi yao pia. Na Enoch pia ni mtu ambaye anafanya mwenyewe. Kwa hiyo tulivyohitajika sisi tukafanya kama bendi, kulikuwa kuna rais kwangu, kwa sababu swala lilikuja kwangu direct, alikwenda kwa mtu mwingine kwamba akaliamue, akalidiscuss afu akalitolea ufafanuzi hivyo. Kwa hiyo lilikuja kwangu na mimi niliona kwamba sina ubaya, sina tatizo na Aslay, sina tatizo na Enoch, sina tatizo na Mboso. Kwa hiyo kama serikali imetuhitaji sisi tukamsupport mama, mimi na mwingine na mwingine ambao tulikuwa tunaunda Yamoto Bendi, kwangu ilikuwa jambo rahisi, lakini na wale ambao umeona kwao lilikuwa jambo rahisi, lakini huenda kwa wale ambao hawakuonekana ili kukamilisha moto, huenda lilikuwa jambo gumu, kwa sababu wako kwenye management ambayo watoto wanajua. Kwa hiyo kila mtu ana utaratibu wake ukimtaka kwenye show. Lakini mimi nilihitajika na mimi nilikuwa mtoa maamuzi mwenyewe, ndio maana nilikuwepo. Na wale ulioona pia walikuwa na maamuzi yao, kama Enoki maamuzi alitoa mwenyewe, hivyo tukaenda kumsupport mama.
Kwa hiyo tutegemee kuendelea kuwaona mpaka pale kampeni zitakapoisha, ama tutegemee kuwaona pia baada ya kampeni kama atatokea mtu mwingine atahitaji kufanya show na Yamoto?
Nadhani tushai kuongea sana. Hii tulihitajika kiserikali, kwa hiyo nadhani hakuna mtu ana nguvu zaidi ya serikali. Wamekuomba bwana, tunaomba nyinyi vijana, na sisi tulikuwepo before hata Mheshimiwa JPM hajakuwa rais. Tulikuwepo na tulimsupport kwenye kipindi anaingia kama Yamoto. Kwa hiyo saizi pia tulivyopata maagizo kutoka kwa saizi wake, bwana nataka muende kumsupport mama hivi, ilikuwa jambo rahisi sana. Lakini pia hata kama kampeni zikiisha, kama kuna promoter au kuna mtu atatuhitaji, yani atanihitaji mimi, atamhitaji Enoch, atamhitaji Aslay, atamhitaji Mboso, tukafanye show same kama bendi. Akishindikana kitu kinawezekana, lakini budget inabidi yawe vizuri kwenye kutulipa, kwa sababu unachukua Yamoto lakini unachukua brand ya Moto, lakini unachukua brand ya Beka Flavour kama Beka Flavour, unachukua brand ya Enoch kama Enoch, Aslay kama Aslay, Mboso kama Mboso. Kila mtu kashatengeneza brand yake mwenyewe, kashajitengeneza mwenyewe. Kila mtu ana mahit song size hata zaidi ya 20 20 huko. Kwa hiyo ukitutaka sisi wote unaweza kutupata, lakini uwe vizuri, yani malipo yake nadhani yawe yamechangamka kidogo. Kwa hiyo yani mimi nilizike, Aslay alizike, Enoch alizike, Mboso alizike na management yake kule na lebo yake walizike, tunafanya. Lakini kama hayuko vizuri hatuwezi kufanya.
Kwa hiyo hapo bado jibu lile lililonyoka sijalipata.
Yani ya moto haipo, hakuna Yamoto.
Yamoto ipo haipo?
Lakini mtu akihitaji show ya wasanii sisi wanne, maana ukinichukua mimi, ukimchukua Aslay, Enoch na Mboso, tayari ushaifanya Yamoto. Kwa maana tutafanya show kama Yamoto. Lakini ukinitaka mimi nafanya kama mimi. So mtu akitutaka sisi, si unaona kuna mafestival yanafanyika, wasanii wengi tunaenda, kila mtu anaenda. Kwa mfano tunaenda kwenye kusini saizi, tupo wasanii wengi hapa, tunaenda kufanya ni kama festival. Kwa hiyo ukinichukua mimi au hapa angekuwepo Aslay, Mboso na Enoki, kila mtu kachukua kimpango wake, lakini tukienda kuimba kule tukihitajika tuimbe wote, si Yamoto, tukipanda stejini wote. Kwa mtu kama anaweza kutulipa kama Yamoto tunafanya, lakini kama hawezi hatuwezi kufanya.
Tumeona Kili akitoka kwa Alikiba akienda Konde Gang. Sio kitu kibaya, yote ni safari kimziki. Tumeona kwenye hizi kampeni pia picha mbili tatu zikipigwa. Tumeona ya moto kama wakipiga picha na Alikiba kuna ukaribu fulani, lakini pia tulishawahi kuona kolabo kati ya Alikiba na Aslay. Hapa kuna nini katikati? Kuna kolabo ambalo linakuja ama tutegemee kuona watu mkisainiwa huku kwa King?
Alafu ile ujue sio ya moto, ya moto mpaka tuwe watu wanne. Yaani najaribu kukuelekeza, labda kama unataka kuita ya moto labda usimalize, ite ya. Kwa sababu ya moto mpaka tukiwa wanne. Sisi tulikuwa watatu pale, kwa hiyo ya moto haijakamilika. Picha za sisi na Alikiba ni picha, si wote tulikuwa tumeenda kule Mpanda kumsupport Mama Samia. Alikiba alikuwepo, sisi tulikuwepo. Kwa hiyo sisi tulipewa ofa na mkuu wa mkoa kule twende tukatalii kule. Kule kuna mbuga ujue, Katavi ile National Park. Kwa hiyo tulipewa ofa tukatalii kule mbugani, tukapewa usafiri nini. Kwa hiyo tulienda mimi, Aslay, Alikiba, Abdukiba na nani na Enoch nadhani. Kwa hiyo zile picha tulipiga zingine kule tukiwa mbugani, zingine tulipiga tukiwa hotelini tulipofikia. Picha tu zimesambaa lakini hamna chochote, hamna chochote. Mimi siendi Kings wala sidhani labda wengine wale labda kama, lakini mimi siendi Kings, mimi nipo na muziki wangu. Napambana, nataka nitengeneze brand yangu. Soon Mungu akipenda, after uchaguzi kuna vitu vingi vinakuja sana. Unaweza ukaona lebo yangu, ukaona vitu vingi vinakuja.
Kwa tukae kwa kutulia.
Watu mkae kwa kutulia muone. Kuna vitu vingi, kuna album. Nilishai kuongea kipindi cha nyuma nataka nitoe album, lakini hizi kampeni uchaguzi kidogo vimeingilia kati, lakini niko na program ya kuachia album. Kwa hiyo yote yanakuja mengi, mambo mengi yanakuja.
Bado mambo yanaendelea. Tunataka tuingie kwenye personal life kidogo, tutoke kwenye mziki. Maelewano yako yapoje baina yako wewe na mzazi mwenzio?
Yako vizuri, kuna watu hawaelewani kweli wazazi.
Zipo tetesi zinazosema kwamba yeye alisharudi kwao.
Hiyo ilikuwa wazi, kila mtu alijua sisi tulitengana, lakini tulitengana sisi, sio mahusiano ya kumlea mtoto wetu. Kwa hiyo tunasalimiana, tunaongea, tuna mambo mengine, story zote ziko fresh kabisa. Na mtoto wetu anakuwa vizuri, uko fresh, uko na afya, mambo yote good good.
Lakini zipo tetesi zinazozungumza kwamba wasanii bwana wa Yamoto Band hasa mliotoka, wasanii ni wengi, lakini hapa tunazungumzia wale ambao mlikuwa mnaunda kundi la Yamoto, kwamba hamtulii kwenye mahusiano yenu. Tatizo hasa ni nini? Tuzungumzie wewe, usizungumzie wengine.
Nianze kwako wewe ndugu mtangazaji. Una taarifa zangu mimi zozote tofauti na yale mahusiano yangu? Una taarifa za mahusiano yangu?
Zipo mitandaoni, zipo.
Sasa ndio mitandao. Mimi sina taarifa zingine. Mahusiano yangu mimi watu ambao wanayafahamu yalikuwa ni yale na yatabaki kuwa yale, hayapo mengine. Siwezi kuyaruhusu tena mengine yakaja nika promote kwenye mitandao. Kwa hiyo ni yale, labda kama wasanii wengine wa moto, lakini mimi sijai kuwa hivyo chetu chetu hivyo, kaona habari zangu mimi sijai kufanya hivyo. Ilitokea pale na itaishia pale pale, haitokei tena.
Ufafanuzi nadhani umewekwa ukiwa mweupe kabisa. Alikuwa na hivi sasa upo kwenye mahusiano Beka? Upo kwenye mahusiano?
Mahusiano. Sasa mahusiano si haya, mimi na mama mtoto wangu ni mahusiano hayo.
Tunaongea sasa haya, si umesema tayari kulikuwa
Hayo mapya ya mwanamke mwingine sina.
Kwa hiyo upo single.
Mimi niko single.
Milango iko wazi.
Milango ya nini?
Si uko single? Jimbo liko huru?
Jimbo liko huru lakini milango imefungwa.
Huyo ni Beka Flavour ndiye ambaye alikuwa anazungumza story hizo. Hizo ni story zake, lakini kimziki pia ameweza kufafanua mawili matatu kuhusiana na kundi la Yamoto, kuhusiana na tetesi zote zilizokuwa zinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda akajiunga na lebo ya King Music. Pia ametolea ufafanuzi. Na Daily News Digital tumekuletea yote na nadhani utakuwa umeelewa na umepata chochote kile. Mimi naitwa Maria Kalonga, nilikuwa na Beka Flavour kutokea Yamoto Band. Kwa sasa tunasema tuna sign out.